Kwa kweli kwenye hema ndo humo humo polini, lakini sema sasa yani lile eneo yani lilikuwa kama tuseme yani si nisemeje, yani kulikuwa kama kuna pamefyekwa miti baadhi ya maeneo kidogo, lakini ukivuka tu kama hatua ngapi, hatua 10 hivi ndo maana palikuwa ni humo humo ndani ya poli, si ndio? Yani hatua kama 10 hivi unaingia kwenye eneo ambalo halijakatwa miti, maana pale wenyewe walikuwa wamekatakata miti ili kutengeneza eneo lao la kuweka hema na kufanyia mambo yao, yani ilikuwa hivyo. Kwa hata yani sikutumia muda yani kupotea kwenye kale ka eneo kale, nikawa nimeingia polini.
Na Sofia, kama tunavyojua kwa Kigoma iko mpakani.
Ndio.
Kwa maeneo na mazingira ambayo ulikuwa unayaona, sehemu ambayo ulikuwa unaishi na nyumbani ulipotoka, ilikuwa ni nje ya nchi au ilikuwa ni hapo hapo Kigoma?
Palikuwa ni humo humo kwa sababu nakumbuka tulivyotoka kule, yani hatukuenda mbali kwa muda mrefu sana, yani yalikuwa ni kama masaa 3 hivi kama sio 4. Kwa hiyo yani hatukutumia muda mwingi sana. Kwa hiyo yani ilikuwa ni kama mule mule lakini ndani ndani mule kwenye mapoli mapoli. Si unajua tena mji huwa una vijiji una nini. Kwa hiyo palikuwa ni mule mule ndani kwenye poli zito, yani poli kwa kweli.
Haya, sawa, tuendelee tulipoishia.
Basi ndo nikawa nimetoroka hivyo, yani nilikimbia kwa spidi ya ajabu, yani sijui hata nilitoa wapi. Maanake nilikuwa nahisi huku nakimbia labda kuna mtu kule ananifuatilia, watu wananifuata nyuma. Kwa kweli nilikimbia, nilikimbia. Na ilikuwa ni usiku, yani usiku kweli. Nasikia milio ya wanyama lakini sikuwa naogopa, hata sikuwa nawaza kwamba nitakutana na mnyama yoyote, yani nakimbia, nakimbia, nilikuwa nakimbia. Na ilikuwa ni usiku mida ya saa 8 hiyo kuelekea saa 9, nikawa nakimbia, nakimbia, nakimbia. Basi ikafika sehemu kwa kweli sisemi uongo, nilichoka. Nilivyochoka nikawa natembea, unajikaza. Unajua ukiwa unajaribu kujitoa kwenye hatari, yani hata kama umechoka unajikaza hivyo hivyo. Nikajikaza kupita kwenye lile poli, nikajikaza. Ilikuwa ni poli, sijui hata naelekea wapi, sijui naenda kuishia wapi, sijui njia ni wapi, yani sijui nitafikaje nyumbani. Nilikuwa tu naenda hivi, yani hivyo hivyo, ili mradi tu nitoke kule mbali. Basi mi sijui kilichoendelea kule, sijui ni nini, sijui hata. Kwa hiyo mimi nikaendelea huko, nikawa natembea hivyo taratibu. Ilipofika kama alfajiri saa 11, nikafika mahali nikachoka. Nikiangalia yani hali yangu ilikuwa yani mbaya kwa kweli, ilikuwa mbaya, nikachoka. Nikaamua sasa hapa bwana, mimi ngoja nijifiche kwenye kama yani kimti ambacho kilikuwa kimestaki na majani mengi, kimejificha hivi kidogo. Nikaingia pale bwana, nikasema mimi hapa ngoja nipumzike. Ilikuwa kama ile saa 11. Nikawa nimejificha mule, nimekaa yani hivyo. Usingizi unakuja hauji, yani hivyo, yani nimechoka, yani hata natamani nipate angalau hata maji hakuna. Kwa hivyo nikaendelea kujikaza. Kwa kweli yani nilipitia wakati mgumu sana, lakini kiukweli Mungu alikuwa upande wangu, alikuwa ananipigania, yani nilikuwa nachoka lakini sikuwa nakata tamaa.
Kwa kipindi kile cha usiku mzima ule, jinsi na mavazi ambayo ulikuwa umevaa, nahisi ulikuwa umefungwa shingoni, si ndio hivyo? Haukupata jeraha lolote katika kukimbia labda, na ulikuwa umevaa viatu pia?
Hapana, sikuwa na viatu, maana viatu nilivivua tangu nilipofika pale walivyokuwa wananilukisha kwenye zile kama kitu kama ungo pale. Ndio hapa hapo niliacha na viatu vyangu. Sikuwa na viatu, lakini si unajua polini, yani sijui tu hata ni nini, lakini sikuumia, siku labda tu ile miba midogo midogo, si unaelewa. Afu ukiwa unajaribu kujitoa kwenye hatari, yani hata ukiumia usikii kama umeumia, ukichomwa na kitu yani hivyo, yani mradi ujiokoe, ndio kilichokuwa kinanipata mimi. Kwa hiyo hivyo nikawa nimejificha pale, nimetulia, nimekaa mpaka pakaanza kupambazuka. Palivyoanza kupambazuka, nikasema ngoja hapa nitoke hapa, huenda labda wako nyuma huko wanakuja kunitafuta labda kwenye hili pori. Basi nikaendelea na safari kutembea, nikawa natembea mdogo mdogo huku naendelea kumwomba Mungu, maana pori ilikuwa zito, naogopa, lakini namuomba Mungu basi nisaidie hata nipate msaada labda. Nikatembea, nikatembea, jua kali, yani saa 1, saa 2, saa 3, saa 6 ile jua likawa kali. Sasa bahati nzuri, yani bahati nzuri, Nimetembea sana hiyo mida usiku mzima mpaka hiyo saa 6. Ile na maana mule polini kulikuwa hakuna vinjia njia vingi. Nikafika sehemu kulikuwa kama kuna kinjia. Nikasema ngoja nifuate hiki kinjia, labda naweza nikatokea kwenye njia labda barabara nini. Nikaanza kufuata kile kinjia. Sasa nafika mbele na nikamuona mtu kama kainama, alikuwa ni kama alikuwa mwanaume, kavaa mavazi, alikuwa mwanaume. Kainama hivi kama anaokota okota vikuni nini. Nilivyomuona nikajiuliza, he, huyu asijekuwa labda ni wenzao na wale, maana si polini bado. Nikaogopa, lakini nikapata tu ujasiri, nikamwangalia tu nikamuona kama ni babu hivi. Nikamwamkia, nikamsalimia. Nilivyomsalimia yule babu alivyoinuka alishtuka kuniona, kwa sababu sikuwa nimevaa mavazi ya, nilikuwa nimevaa ile kaniki jeusi. He, we mtoto vipi? Mbona uko hivyo? Akanishangaa. Nikaanza kwanza alivyoniuliza tu hivyo, nikaanza kulia, nikawa na uchungu. Nikamwambia naomba unisaidie, umetokea wapi? Mbona umevaa hivyo? Sasa yule babu akaonyesha kama ameniogopa hivi. Nikamwambia mimi tu ni binadamu wa kawaida, si unajua ile akili za utoto. Mimi ni binadamu wa kawaida tu, naomba unisaidie, nimetoka huko. Yaani sikumwambia moja kwa moja, lakini akaniambia. Akaniangalia yule babu akaniambia umetokea wapi? Siwezi nikakusaidia sijakujua. Sijekuwa wewe ni mchawi, maana haya mavazi ya hivyo wanavaaga wachawi. Yule babu akaniogopesha alivyoniambia vile, lakini nikamuonesha kwamba mimi nikawa nalia, na jinsi nilivyokuwa nalia akanionea huruma, akaniambia hem, nielezee nini? Hili ni pori kubwa, wewe mtoto umetokea wapi? Nikamwelezea, nikamwambia mimi babu nilikamatwa, kuna huko mbele huko kuna sehemu watoto wamekamatwa wengi, mimi nimefanikiwa kutoroka. Nikaanza kumuelezea jinsi ilivyokuwa.
Muda huo namuelezea, mlikuwa bado mko porini au alikuchukua?
Tulikuwa porini mule mule, maana alikuwa kama anaokota okota vikuni kuni vyake, ila kulikuwa kuna kinjia yani, maana pori lile kubwa sana nilikuwa nimelipita, maana usiku mzima kuanzia saa 8 nimetembea mpaka ile saa 6, ni muda mrefu kwa kweli, masaa ni mengi yamepita. Kwa hiyo nikaanza kumuelezea pale, yule mbabu hakuonesha roho mbaya kwa kweli, akaniambia basi, akaniambia hivi kwamba basi mimi nitakusaidia, akaniambia tuongozane mpaka ninapoishi mimi. Yule mbabu pia alikuwa anaishi mbali, tukaanza pia kutembea mida hiyo ya saa 6, tukatembea tembea kama masaa mawili hivi, saa 8 saa 9 hivi tukawa tumefika kwake. Yeye mwenyewe alikuwa anaishi sijui ndo, yani alikuwa anaishi polini polini hivi, yani seme sijui ndo kijiji sijui ndo vipi, ila alikuwapo tu, yani makazi ya kwake tu mimi ndo niliyaona pale, sikuona makazi mengine. Tulivyofika pale nyumbani kwake, alikuwa ana watoto wadogo wadogo wawili, wavulana hao wawili. Akawaita, ilikuwa ni wajukuu zake, sijui aliwaita majina gani. Akawaita wale wajukuu zake, akawaambia njooni hapa. Akaniambia nimemwona huyu mtoto, siamini anachoniambia, lakini sijui ni kweli. Ananiambia kwamba kuna watoto wamekamatwa, wako polini kule, wamefanyaje, wanafanywa vitu vibaya, sijui amenielezea vitu vingi. Akawaelezea, akawaambia kama nilivyomwambia mimi, lakini nashindwa kuelewa mimi humo polini huwa natembea tembea sana, lakini sijawahi kukutana na kitu kama hicho.
Na hao watoto walikuwa na umri gani?
Hao watoto walikuwa wakubwa wakubwa hivi kidogo kunizidi mimi. Wenyewe walikuwa kama miaka 15 hivi, au walikuwa wakubwa wakubwa yani ambao wanajitambua, yani wanajitambua.
Na wao reaction yao kukuona umefika pale na mavazi ambayo ulikuwa umevaa walikuwaje?
Kwa sababu waliniona nikiwa na babu yao, hawakushangaa sana, hawakushangaa, lakini tu yani waliniona kama vile, yani nilikuwa kama vile wale watoto sijui wa mtaani, labda sura yangu, yani sikuwa nimebadilika sura, ni mavazi tu vile kaniki jeusi. Yani ilikuwa sikuwa yani hivyo, sikuwa natisha sana, yani sikuwa tu natisha, yani kilichobadilika tu ni mavazi. Kwa hiyo hawakustaajabu sana, japokuwa walinishangaa kuniona katika hali ile. Basi yule babu akaniuliza maswali kwamba wewe unakaa wapi? Nikamwambia mimi kwetu ni hapa hapa Kigoma, ila ni wapi? Ni Kasulu. Akaniambia mtaa wenu unaoishi unaitwaje? Nikamwambia mimi nakaa karibu na zahanati ya zahanati gani ilikuwa inaitwaje?
Jina lake nimelisahau lakini nikawaambia naishi karibu na zahanati fulani, maana tuko naishi karibu na zahanati.
Sawa, tuendelee.
Basi yule babu alivyosikia hivyo akaniambia kwamba ngoja wajukuu zangu kwanza wakuletee mavazi, japokuwa mavazi yao ni ya kiume, lakini ubadilishe angalau hayo mavazi ulionayo uvae mavazi hata ya kwao, yatakusaidia wewe kufika nyumbani kwenu, mpaka huko nyumbani kwenu, maana ukienda tena hivi katika huko kwa watu itakuwa sio vizuri. Basi wale watoto kweli wakaniletea mavazi yao, japokuwa hayakunienea, lakini zilikuwa suruali zao kubwa kidogo, mashati yao hivyo, wakanisaidia. Afu hayakuwa mazuri sana, si unajua yani walikuwa wanaonekana tu ni familia ambayo yani haina maisha, yani si unajua wapo porini kule. Wakaniletea zile suruali zao, mimi nikaingia mahali wakanionyesha niingie mahali nibadilishe, nikavua ile kaniki, nikavaa suruali zao. Nilikuwa wa kike lakini nilibadilika kidogo. Suruali zao zikawa zinanishuka shuka, wakanipa kamba, si unajua pale porini, nikafunga ile suruali na kamba. Sikujali, mradi tu nilitamani nifike wapi? Nifike nyumbani. Basi babu yao akaambia naomba mchukue usafiri, msaidie kutoka hapa mpaka kule barabarani, labda mkifika huko mnaweza mkapata namna hata gari labda inayoelekea huko kwao, mimi najua watu tu watamsaidia. Hasa nikafikiria usafiri gani, nikiangalia mazingira yao pale, sioni gari, sioni pikipiki, sioni baskeli. Babu yao alivyowapa maelekezo wakasema sawa. Kumbe usafiri waliokuwa wanauzungumzia ni ule usafiri wa yani kuna wale wanyama wanaitwa punda wale ambao wanatumika kubeba mizigo wale, na yale magari yao, yale magari ya wanyama si unayajua, ndo usafiri wao. Sasa wakaniambia kwamba tunapanda humu na wewe vumilia tu kama hujawahi kupanda hivi vitu, lakini ndo usafiri ambao tunautumia sisi kutoka hapa labda kwenda kuchukua mizigo, yani ni kama usafiri wanaofanyia kazi wao. Kwa hiyo nikapanda mule kwenye ile gari ya wale wanyama, tukaondoka mule porini tukiwa na wale watoto wawili tu. Lakini hofu yangu nilikuwa naogopa, yani vipi nikakutana nao watanijua, lakini kwa sababu nilikuwa nimebadilisha mavazi huenda wasinijue. Lakini nilichofanya mimi sikukaa kwamba hivi nijiachie kabisa. Kwa kweli nilikuwa nikasema hapa ngoja nilale, nikalala mule kwenye ile gari ya wanyama. Tulitembea muda mrefu mpaka kuja kufikia barabarani. Mule
Ilikuwa ni mida gani hiyo?
muda ule tunaondoka ilikuwa kama mida ya saa 10 hivi. Tulitembea mpaka saa 12, kama saa 12 hivi kasoro. Tulitembea muda wa masaa mangapi hayo? Basi tukafika pale kweli barabarani, ila sasa tulipofika pale magari yalikuwa yanapita yani moja moja, mara imepita moja mbili, yani magari machache yalikuwepo. Kwanza tukawaza tunafanyaje, tukiwasimamisha watu wa magari watatuelewa? Tulikuwa tunawaza afu wote hivyo. Lakini kwa kweli mpaka kufika pale nikajiona nimeshashinda, yani kutoka kule kufika pale. Tukaendelea kuwa wavumilivu. Bahati nzuri likapita basi moja, hilo basi tukasimama wote tukalisimamisha. Ile basi kwanza si unajua alivyotuona watoto labda likatu ignore, yani likatupita kidogo. Sasa bahati mbaya tena walivyotupita kidogo sijui waliwaza nini wakawa wamesimama. Walivyosimama tukakimbia pale, tukaambia tunaomba jamani mtusaidie. Wale wengine ndo wakawa wanaongea kwa sababu wenyewe walikuwa wakubwa kuliko mimi. Tunaomba mtusaidie, huyu hapa anaelekea wapi, anaelekea sehemu fulani, tunaomba msaidie, kwani hili gari linaenda wapi? Wale watu wakasema ana nauli? Akasema hapana, nauli hana, msaidieni maana huyu mtu amepatwa matatizo, amepatwa shida, msaidieni akifika huko yani akifika huko kwao anaweza akapata namna ya kuwafanya ya kuwalipa, lakini tunaomba mumsaidie. Wale watoto kweli walikuwa na lugha ya kuongea, wakaongea wakawashawishi wale watu. Kweli walitusikiza kwa sababu walitukuta pale porini. Walitusikiliza wakaona labda wakituacha, afu tulikuwa watoto. Kwa hiyo wakakubali mavazi niliokuwa nimevaa yani hivyo makubwa nini, wakanichukua. Kuingia kwenye gari wakawa wananiuliza uliza yule konda, kwani imekuwaje si nini? Nikawa namhadisia namuelezea, akanionea huruma kweli. Kiukweli nashukuru tuliondoka na lile gari. Tulipofika stendi yule konda yule hakuwa na roho mbaya kwa kweli, kulingana na jinsi nilivyokuwa nimepata matatizo.
Yani hakuniacha, akaamua anisaidie, akanisaidia kunipeleka mpaka wapi? Yani tuliondoka naye. Tukachukua usafiri, tukaenda mpaka kwenye hiyo zahanati ambayo nilikuwa naisemea mimi. Bahati nzuri sasa tunafika pale kwenye zahanati, nikaonwa na mtu ambaye ni jirani yangu, alikuwa ni mama hivi, akaniona. Lakini alivyoniona, alikuwa kama ananifananisha hivi, mimi ndo nilimjua. Nikamuita mama fulani. Nilivyomuita huyu si fulani huyu, huyu si Sofia. Akaja mbio akanisogelea. Akaniambia, wewe mbona uko hivi? Ulikuwa wapi? Mamako anahangaika huko anakutafuta, ulikuwa wapi? Nikamwambia tu ni story ndefu, tufike kwanza wapi? Tufike nyumbani.
Na pale ulivyomuona yule mama ambaye ulikuwa unamjua, reaction yako labda ulikuwa na furaha au yani hisia yako ambayo ulikuwa nayo pale ni ya kivipi?
Kiukweli nilifurahi kwanza, yani sikuamini kwamba kweli nimefika kule mtaani kwetu. Yani sikuamini kama nimerudi. Sema tu yani ni vile yani nilikuwa tayari akili imechoka, mwili umechoka, lakini kwa kweli nilifurahi hata kumuona yule, yani nilifurahi sana. Basi yule, kwa sababu yule alikuwa amenipeleka mpaka pale, akawa amenikabidhisha kwa yule, alijihakikishia kwamba yule mimi nimefahamiana naye, kwa akawa ana imani kwamba nitafika nyumbani. Basi akawa amebadilishana namba na yule mama yule kwa labda kwa mawasiliano, yeye akawa ameondoka, mimi nikawa nimeondoka na nani, na yule mama kuelekea sasa nyumbani. Yule mama yani tunaenda njiani anashangaa, kwani ilikuwaje si nini? Yani machozi yakawa yananibubujika hivi, yani nashindwa mpaka hata kuongea nimuelezee vipi. Basi tukaongozana hapo mpaka kufika nyumbani kwetu. Tumefika nyumbani ilikuwa mida inaendea saa 1 hivi, saa 1 usiku usiku, giza lilikuwa limeshaanza kuingia. Tunafika pale nyumbani, tulikuta milango imefungwa, yani kama hakuna mtu, kama hakuna mtu. Kumbe wakati mimi nafika, ndo wakati mamangu alikuwa ndani, alikuwa analia, alikuwa analia yani, alikuwa analia lakini alikuwa analia huku anasali. Tulipofika pale yani ilikuwa chumbani. Kuangalia hivi sebuleni mbona kama hakuna mtu. Yule mama akaanza kumuita Mama Sofia, anamuita mamangu. Yuko ndani anasali, kumbe analia. Anamwomba Mungu, yani nahisi alikuwa ashakata tamaa, nahisi mwanae ashapotea, labda ashakufa, ashachinjwa na zile taarifa ambazo zilikuwa zimeenea. Akamuita Mama Sofia, mwanao huyu hapa. Alivyokuwa basi mamangu kwa kweli alivyosikia kwamba kwanza hakuamini, akahisi labda jirani yake anamtania, alikuja mbio. Yani mamangu alivyofika kwa kweli, na hivi alikuwa anafanya maombi yani mpaka analia. Alivyofika alinikumbatia kuamini kama ni mimi mwanae, akiniangalia nimevaa mavazi niliondoka naye na niliondoka nayo na niliyovaa ni tofauti. Alinikumbatia yani kwa vile alivyokuwa analia na mimi kwa kweli nililia, nilisikia uchungu, yani sikuamini kama kweli nimekutana na mama yangu tena. Yani mama hakuniuliza chochote kwa muda ule kwa kweli, yani alifurahi, alifurahi sana. Cha kwanza tu aliniambia kwamba akaniambia kwamba yani kabla ya yote naomba tufanyaje, tuombe, yani tumshukuru Mungu kwa hiki ambacho kimefanyika, kimetokea. Sikuamini kama naweza nikakuona tena mwanangu. Kwa hiyo tulishirikiana pale tukasali, tukafanyaje. Kwa kweli nilifurahi kurudi nyumbani. Yani sikuamini, sikuamini, sikuamini kufika nyumbani.
Na Sofia, nyumbani wewe ulikuwa ni mtoto wa kwanza?
Hapana, mimi sio mtoto wa kwanza. Mimi ni mtoto wa, yani kwa upande wa baba mimi ni mtoto wa kwanza, lakini kwa upande wa mama, mamangu alikuwa tayari na watoto wengine. Mimi ni mtoto wa 5.
Kwa hiyo pale nyumbani hakukuwa na mtu yote anaishi zaidi ya mama, si ndio?
Alikuwa anakaa mama pamoja na mdogo wangu. Yeye alikuwa mdogo, alikuwa mdogo. Mdogo sana yani, alikuwa mdogo.
Sawa Sophie, tuendelee na reaction ya mama alipokuona na mkaanza maombi.
Basi baada ya kufanya maombi ndo hivyo, baadaye tulivyomaliza ndo mama sasa akaanza kuniuliza, mwanangu ilikuwaje? Ndo mimi sasa nikaanza kumuelezea, sema yani nilikuwa na, yani kueleza kwangu kote nilikuwa naeleza huku nalia. Sikuamini kama kweli nimefika pale. Nikamwambia mama ilikuwa hivi na hivi, ilikuwa hivi na hivi. Nilikamatwa ulivyonituma, yani nikamuelezea situation nzima mpaka nafika kule. Mamangu aliumia sana, yani alikuwa analia kilio ambacho yani siwezi hata nikakielezea. Ndio ilikuwa hivyo yani.
Na Sofia, baada ya hapo kamuelezea mama na nini na nini.
Mlifuata taratibu zozote za labda za kwenda polisi kuelezea kwa jamii waweke uangalizi kwa watoto, labda wafuatilie kule wanapoishi wale watu? Mama alifanya hivyo?
Kiukweli baada ya kuwa mama amenipata, kwanza mama aliniambia kwamba alienda baada ya kunikosa, alienda kutoa taarifa kwa uongozi wa mtaa pale. Alivyoenda kutoa taarifa, wakasema kwamba watafuatilia. Kwa sababu ile taarifa ya kwamba watu walikuwa wanakamatwa, wanauliwa. Kwa hiyo yani yeye mwenyewe aliamini kwamba mimi nishakamatwa, labda nimechunwa ngozi, nimeuliwa, labda nimetupwa huko. Kwa serikali walivyomwambia wanafanya utafiti, kwa hiyo ikabidi awe na subira labda. Lakini moja kwa moja aliamini labda mimi nimeshakufa. Kwa hiyo nilivyorudi akaniambia, mwanangu, kwa sababu nilitoa taarifa kwa uongozi wa mtaa pale, inabidi tuende tukatoe taarifa kwamba tumekupata. Kwa hiyo hatukwenda hiyo siku, maana usiku ulikuwa ushaingia. Ila tulivyolala tukaamka asubuhi tukaenda kwa uongozi wa serikali, mamangu akaenda pale akatoa taarifa kwamba jamani, mwanangu ni huyu hapa, nimeshampata. Yani tukaeleza situation ambavyo ilikuwa sasa. Kwa hiyo sasa kwa kuwa serikali tulivyotoa taarifa pale kwamba ilikuwa hivi, ilikuwa vile, kuna watoto kule wamekamatwa ni wengi. Kwa hiyo sasa ikabidi taarifa ifanyaje, ifike polisi. Kwa hiyo wakasema kwamba watafanya utafiti. Lakini sasa kulingana na vile mama yangu, si unajua kufuatilia kitu
Tabora na lakini mlianza kuishi Kigoma. Ile ni sababu ambayo iliyofanya tena kutoka Kigoma kwenda Tabora?
Hapana, yani sababu ambayo ilitufanya tuhame kule ni harakati tu za hapa na pale, wazazi wangu, ndio maana tukahama kule. Lakini ile haikuwa sababu kwa sababu yani haikuwa sababu, yani ilifikia muda tukasahau, tukaishi maisha mengine, lakini ilitokea tu sababu nyingine ambayo ikatufanya sisi tuhame kule mpaka kuja Tabora, mambo ya kazi hapa na pale.
Sofia, katika safari yako nzima ya kupambania uhai wako, ni kitu gani ambacho hutasahau katika maisha yako? Yaani kwenye hiyo story yako, ni kitu gani ambacho wewe unahisi katika hata nikisahau kuwa nilishai kutekwa, ila kuna kitu ambacho sitakisahau?
Kwa kweli kitu ambacho yani sitokisahau, yani kitu ambacho mimi sitoweza kukisahau ni vile nilipofika pale, halafu yani nikavuliwa nguo zangu, yani nguo yangu ambayo nilikuwa naipenda ikachoma moto. Kwa kweli hicho ndio kitu ambacho yani kiliniuma, yani kuachana na vile ambavyo sijui wale watoto kufanya nini, sijui kupewa maji, lakini nguo yangu ile ambayo nilikuwa naipenda ikatiwa kwenye moto ikachomwa yani. Kwa kweli hicho kitu kiliniuma na sitokisahau, yani sitokisahau sana yani. Unavuliwa nguo yako yani umenunuliwa na mama yako nzuri, afu inatiwa kwenye moto. Kwa kweli hicho kitu sitokisahau. Kuachana na hayo mambo mengine siwezi kuyasahau, lakini hicho kitu kiliniuma yani.
Sofia, sawa. Na ulisema vitu vingi alikufundisha mama, hasa kusali, kumwamini Mwenyezi Mungu. Unaiaminisha jamii kuwa mama ni sehemu ya maisha katika kufaulu kwa watoto? Yaani nataka uwashauri wana Dira ya Mnyonge kuhusu wanawake, labda mama ana play part kubwa kwenye familia.
Kiukweli ndio, yani mama ana nafasi kubwa sana katika familia. Kwa sababu yani mama kwa mtoto kwa kweli huwezi kumwambia kitu chochote. Hata ukiangalia mamangu alikosa amani, alikosa raha, alikuwa hata anasali analia yani hivyo. Kwa hiyo mama yani ni ana play sana part kubwa katika jamii. Kwa kweli wamama wanapaswa kuheshimiwa, wanapaswa yani kupewa kila sifa yani hivyo. Mama kwa mwanae humwambii kitu chochote. Kwa hiyo mimi yani nawapongeza sana wamama, hasa mamangu. Kwa kweli mamangu ananipenda, mamangu ni mpambanaji hivyo, amenipambania kwa hali ya kiroho, kwa hali ya yani hivyo katika malezi kwa kweli ameplay part yake nzuri.
Sofia. Na mtazamaji wangu wa Alute Online Media, kufikia hapa hatuna la ziada. Tulikuwa na mwanadada Sofia, ametuelezea historia yake, historia nzuri kabisa, imetufunza vitu vingi sana historia hii, hata mimi imenigusa, imeniuma sana. Hivyo napenda kusema kuwa Watanzania tuwe makini sana katika kuzilea familia zetu ili tuwe kama mwanadada Sofia. Historia yake ni nzuri sana, utapata kujifunza vitu vingi kupitia Dira hii ya Mnyonge. Kufikia hapa, jina langu ni Mwanahamis Swaleh Hassan. Usisahau kusubscribe, kucomment na kulike ili wa kwanza kupata habari zetu. Bye bye.